Juzi juzi tuliletewa maji, sio kwa hapa hamna maji ya bomba, yapo. Tumeletewa maji ndani ya siku 3, yametoka mfululizo, yakaja yakakata. Hamna maji mpaka saizi ninavyokuambia hapa Mpiji. Kwa kweli tunaomba maji, naomba maji baba, naomba. Tunateseka, tusaidie.
Maji hapa yanatoka saa ngapi? Uliza swali dogo tu kwamba hapa maji yanatoka saa ngapi, hajui. Tunafanya ubabaishaji hivi, hatuwezi kwenda. Huyu mimi ni mtendaji wangu DAWASA, kuna kazi nyingi, tutaenda kumpa kazi nyingine. Hapa tutamleta mtu ambaye anaweza kuyafanyia kazi.
Swala la maji kutoka usiku, kwa kweli wanatoa maji usiku saa 8. Muda huo ni muda wa kutengeneza familia kwa kweli, sio muda wa kuchota maji. Kwa hiyo Mheshimiwa, ombi langu ni kwamba nilikuwa naomba maji yatoke kwa wakati. Kama ni asubuhi basi tupate kuanzia saa 3 labda mpaka saa 3 usiku, usiku wajaze tenki lao ili kwa mgao wa sehemu nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa, ombi letu ni maji, maji, na tuweze kuambiwa ratiba kamili kwa sababu hatuna ratiba kamili. Kwa hiyo
Sasa nataka niwaambie ndugu zangu wana DAWASA, msivunje ndoa za mama zetu. Jukumu la DAWASA ni kuwapatia wananchi huduma. Huduma unaitoa saa 9 usiku, saa 10 usiku, inahusu nini sasa? Yaani kama unafanya shughuli za kuanga, hapana. Kama huo muda bora utumike kujaza matenki ili uwepo muda sahihi wa mwananchi kufanyaje. Mtu anataka kufanya kazi afanye kazi. Huwezi kufanya kazi, narudia tena kwa mara nyingine tena, tunazo taasisi nyingi, nenda katika taasisi nyingine, lakini Wizara ya Maji tunahitaji watu ambao watakaofanya kazi. Katika swala la maunganisho ya maji, Wizara ya Maji, hili lichukuliwe na Wizara ya Maji likafanyiwe kazi, kwamba mwananchi anapotaka kuunganishiwa maji bei iwe ijulikane kiasi gani, tuwe na bei elekezi. Tutaondokana na malalamiko ambayo hayana ulazima. Leo Mama Sele ana bei yake, Mama Jafari ana bei yake, huyu ana bei yake, haiwezekani.
Juzi juzi tuliletewa maji, sio kwa hapa hamna maji ya bomba, yapo. Tumeletewa maji ndani ya siku 3, yametoka mfululizo, yakaja yakakata. Hamna maji mpaka saizi ninavyokuambia hapa Mpiji. Kwa kweli tunaomba maji, naomba maji baba, naomba. Tunateseka, tusaidie.
Maji hapa yanatoka saa ngapi? Uliza swali dogo tu kwamba hapa maji yanatoka saa ngapi, hajui. Tunafanya ubabaishaji hivi, hatuwezi kwenda. Huyu mimi ni mtendaji wangu DAWASA, kuna kazi nyingi, tutaenda kumpa kazi nyingine. Hapa tutamleta mtu ambaye anaweza kuyafanyia kazi.
Swala la maji kutoka usiku, kwa kweli wanatoa maji usiku saa 8. Muda huo ni muda wa kutengeneza familia kwa kweli, sio muda wa kuchota maji. Kwa hiyo Mheshimiwa, ombi langu ni kwamba nilikuwa naomba maji yatoke kwa wakati. Kama ni asubuhi basi tupate kuanzia saa 3 labda mpaka saa 3 usiku, usiku wajaze tenki lao ili kwa mgao wa sehemu nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa, ombi letu ni maji, maji, na tuweze kuambiwa ratiba kamili kwa sababu hatuna ratiba kamili. Kwa hiyo
Sasa nataka niwaambie ndugu zangu wana DAWASA, msivunje ndoa za mama zetu. Jukumu la DAWASA ni kuwapatia wananchi huduma. Huduma unaitoa saa 9 usiku, saa 10 usiku, inahusu nini sasa? Yaani kama unafanya shughuli za kuanga, hapana. Kama huo muda bora utumike kujaza matenki ili uwepo muda sahihi wa mwananchi kufanyaje. Mtu anataka kufanya kazi afanye kazi. Huwezi kufanya kazi, narudia tena kwa mara nyingine tena, tunazo taasisi nyingi, nenda katika taasisi nyingine, lakini Wizara ya Maji tunahitaji watu ambao watakaofanya kazi. Katika swala la maunganisho ya maji, Wizara ya Maji, hili lichukuliwe na Wizara ya Maji Likafanyiwe kazi kwamba mwananchi anapotaka kuunganishiwa maji bei iwe ijulikane kiasi gani, tuwe na bei elekezi. Tutaondokana na malalamiko ambayo hayana ulazima. Leo Mama Sele ana bei yake, Mama Jafari ana bei yake, huyu ana bei yake, haiwezekani.